YouTube. Tumekuwa tukiongea kuhusu nguvu za madhabahu. Jana ikiwa Thursday tukaongea kuhusu altars that uses witchcraft, ama madhabahu yale huwa inatumia uchawi kufanya kazi. Mtu anakuendea kwa mganga, mtu anaenda anapeana sacrifice, wengine wana instructiwa, wanapewa instruction, enda uchinje, kata kichwa, ongea hii maneno na mambo inaanza kutendeka. Lakini leo Bwana anataka niongee kitu ingine tofauti, na ninajua Mungu anaenda kutubariki. Today I want to speak about altars that punishes men. Madhabahu tu imeinuliwa itese. Kuna madhabahu huwa inainuliwa itese mji. Ukiangalia mji kama wa Jericho, madhabahu iliinuliwa itese mji wa Jericho. Yeyote alikuwa ananunua shamba pale, yeyote alikuwa na biashara zake pale, hakuna faida. Maandiko inasema the land was unproductive. Hata kama mji unaonekana mzuri, kwa sababu Joshua wakati alibomoa ukuta wa Jericho aliacha maneno iko na roho. Joshua ni mtu alikuwa katika anga akiongea kitu, akisimamisha jua, aseme sasa jua isiende tupigane. Yaani maneno yake ilikuwa na authority kwa anga. Chochote aliongea mbingu ina respond kwa haraka na kwa urahisi. Hakuwa anang'ang'ana. Siku moja akaona maadui wake wamesumbua sana na anataka kumalizana na wao kwa hiyo siku. Akaambia Mungu, nimesema jua isitoke hapo, na mbingu ikarespondi kwa haraka. Siku moja akaambiwa na Mungu, Joshua chapter 6 verse 1, see I have given you Jericho, verse 1 and 2. Nimekupatia mji wa Jericho. Na akaambiwa vile atafanya. Akaambiwa azunguke sijui mara sita, ya saba apige kelele na ile ukuta itabomoka. Na ukweli alipofanya instruction ya Mungu vile alivyokomandiwa na Mungu, ile ukuta ukaanguka. Na ukuta ulipoanguka aliacha laana mara mbili. Alisema atakayeinua ukuta tena wa Jericho, mtoto wake wa kwanza awe kichaa ama awe mwenda wazimu. Akasema atakawe jenga hiyo ukuta na aweke malango, last born wake hakufi. Na hivyo ndivyo kulitendeka. Sasa wale watu walikuwa wanaenda pale, mtu kama ako na mimba, mtu kama ameweka mifugo, mtu kama ameweka biashara, zilikuwa zinazaa mapoza, kwa sababu maneno ya mtumishi wa Mungu ilikuwa so powerful that hauwezi pita, hauwezi zaa, hauwezi kuwa na mafanikio, hakuna mafanikio, hakuna matunda, no product. The land was unproductive kwa sababu ya maneno ya kuhani ama ya mtumishi wa Bwana. Nami leo Mungu amenipatia message niongee kuhusu altars that punishes men, na nitataka nisomewe. Nataka nisomewe na mwenye atatusomea. Kama kuna mtu amefungua haraka, yule anachanuka haraka haraka. Ruth chapter 1. Kwanza tuende kwa Ruth chapter 1. Mwingine anisomee Deuteronomy 23 ili tuende haraka, verse 2 na Numbers 13 verse 30. Mtu ashike. Mwingine Deuteronomy 23 verse 2 na mwingine Numbers 30. Wa Ruth chapter 1 aanze verse 1
Deuteronomy.
na atumie mic.
Ruth chapter 1 verse 1.
Chapter 1 ni huyo mwingine atafute Deuteronomy 23 verse 2. Yes, twende kwa Ruth.
Wakati waamuzi walipotawala Israeli, kulikuwa na njaa katika nchi.
Yes.
Mtu mmoja kutoka nchi ya Bethlehemu ya Yuda pamoja na mke wake na wanawe wawili akaenda kuishi katika nchi ya Moabu. Mtu huyu aliitwa Elimeleki, mkewe aliitwa Naomi, na hao wanawe wawili waliitwa Maloni na Kilioni.
Yes.
Walikuwa Waefrati kutoka Bethlehemu ya Yuda. Wakaenda katika nchi ya Moabu wakaishi huko.
Wakaenda Moabu wakaishi huko, tuendelee.
Elimeleki mumewe Naomi akafa.
Haya, walipoishi huko, akafa.
Hivyo Naomi akabaki na wanawe wawili.
Yes.
Nao wakaoa wanawake wa Moabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na wa pili aliitwa Ruthu.
Yes.
Baada ya kama miaka 10, Maloni na Kilioni pia wakafa.
Yes.
Basi Naomi akabaki hana mume wala wanawe wawili.
Yes.
Aliposikia akiwa huko Moabu kwamba Bwana amewasaidia watu wake.
Fikisha hapo, akafa na wanao wawili. Rudia hiyo. Yes. Yes.
Elimeleki mumewe Naomi akafa. Hivyo Naomi Akabaki na wanawe wawili.
Yes. Yeah. Umemaliza?
Yes.
Deuteronomy chapter 2, 21 verse 2, 23 verse 2. Hallelujah. Yes. 2. Yes. 1 2 1 2 1 2. Check mic. Hallelujah. Jesus. Yes, tusomee hiyo.
Deuteronomy 23 verse 2. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana.
Mwana wa haramu asiingie mkutano wa Bwana.
Hata kizazi cha 10 asiingie aliye mwana aliye wake katika mkutano wa Bwana.
Verse 3.
Mwamoni wala Moabu
Mwamoni wala Moabu
wasiingie katika mkutano wa Bwana.
asiingie katika mkutano wa Bwana,
Wala hata kizazi cha 10
wala hata kizazi cha 10
mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele.
Mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Hivyo ndivyo, hiyo ingine tutasoma baadaye. Ndivyo hii curse ilikuwa so powerful such that inakula mpaka kizazi cha 10. Naongea kuhusu madhabahu inayotesa watu. Na ile ilikuwa Moabu, ilikuwa inatesa watu wanaume. Ile ilikuwa Moabu, ilikuwa inatesa watu wanaume. Kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya kurudia historia. Madhabahu ya kurudia historia. Unaweza angalia mtu uone ni kama ana shida, ni kama ako sawa, lakini kumbe huyo mtu kuna historia, kuna mahali alitoka. Kila mtu ako na mahali alitoka. Kila mtu ako na mahali, kuna root, kuna mizizi ya mahali ametoka. Hata sisi tuko Nairobi, kuna kule tumetoka. Huku Nairobi si kwetu, kuna kule tumetoka. Kuna ile mizizi, kuna foundations. Kuna foundation, kuna misingi. Tumetoka kwa misingi fulani. Tumekuwa defined kulingana na kule tumetoka na ile misingi tumetoka. Na kuna watu ukishikana na wao kulingana na historia ya kwao ama ukoo wa kwao, usije ukadharau ukoo wa kwa mtu. Kuna kitu inaitwa mbali, mbali, watu wa mbali. Kwanza hizi ndoa ndio ziko na shida sana. Maana wakati umeingia kwa ndoa through covenant, covenant ya blood, umeingia kwa mbali, upende usipende, umeingia kwa mbali through what? Intercourse. Wakati umelala na huyo mtu, na unajua kwa Biblia ukilala na mtu haichukuangi umelala na mtu, inaitanga marriage. Ushakuwa marriage, umevunja covenant ya kuwa peke yako, umevunja covenant ya kuwa virgin, lakini umeingia kwa covenant ya marriage. Sasa wewe ni wa huyo mtu, na hapo hakuna miili mbili, mnakuanga kitu moja, mnakuanga mwili moja, hata kama hujui. Yeyote umechukua na ukalala na yeye, awe ni nani, awe mlevi, awe si mlevi, awe ameokoka, awe hajaokoka, awe Muislamu, awe Muhindi, as long as umeingiana na yeye through blood, mmelalishana, mmezaa pamoja, umeingia kwa mbali, umeingia huko kwao. Na ndio maana unaonanga kwa miti ukifanya kitu kinaitwa graft. Unakata, unataka mchungwa, unashikanisha na huyo mti. The moment umeshikanisha, ile matunda itatoka kulingana na ule mti umeshikanisha nayo. Papai haiangukangi mbali na mti wa papai. Avocado haiangukangi mbali na mti wa avocado. Mahali popote utaona tunda la avocado, ukiangalia kando kuna mti wa avocado. Mahali utaona roho ya ujeuri, ukiangalia kando, either mama, either baba, kuna mmoja hapo alikuwa na hiyo roho. Things don't just happen. Kuna mmoja hapo anakula mwingine. Na tukienda kwa kitabu ya Numbers na kuonyesha hiyo. Kuna mmoja hapo anakula mwingine. Kuna mmoja hapo ako na roho fulani inakula ya mwingine. Maandiko inasema, inaongea kuhusu Naomi.
Naomi wakati kwao kulipatikana njaa, yeye alienda kwa nchi ya Moabu bila kujua historia ya Moabu, sababu aliona kule Moabu kuna chakula, watu wanakaa vizuri, hakuna njaa, na kwao kuna njaa. Akapendezwa na nchi ya Moabu, akabeba familia yake, akabeba bwana yake Abimeleki, akabeba watoto wake wawili wa vijana. Lakini kule Moabu, Moabites, kuna madhabahu inakula ndoa. Ufai ukae huko ukiwa mwanaume, haina shida na wasichana. Bwana Yesu asifiwe, munisikize vizuri sana. Kuna historia ya Wamoabu, lakini huyo haijui. Kuna historia ya Wamoabu. Wamoabu walitoka wapi? Wamoabu ni wale walilala na baba yao. Kumbuka wakati Lutu alipoteza ndoa, maana maandiko inasema mke wa Lutu aligeuka akawa mawe ya chumvi ama jiwe ya chumvi, sijui ni kama ni mawe ama ni whatever. Maandiko inasema alipopoteza ndoa na wasichana wake nao hakuna wanaume walikuwa wamekufa, na alikuwa amebarikiwa na wasichana. Hatukuambiwa mambo ya wanaume pale. Unaona vile madhabahu inaanzanga, madhabahu ya wasichana, na kule ameenda wasichana ndio wanabaki, inaua wanaume. Hata mwanzo wake bibi yake amekufa, hawezi mzalia tasa. Sasa hiyo milango imejifunga hivi. Wale wasichana wao hawana mbegu na wanatafuta wanaweza wakazaa na nani ili waendeleze kizazi, na wakaona hakuna mtu mwingine amebaki, na ni baba yao tu amebaki akiwa mwanaume. Na ukumbuke kulala na baba yako inaitangwa abuno. Niambie inaitangwa abumone.
Abomination.
Abu abomination.
Abomination.
Sasa tena wasomi tawapigianga makofi. Abomination. Hiyo ni hiyo. Hiyo ni kama sijui kwa Kiswahili tutaiita aje. Kuna jina ya Kiswahili. Kuna jina inakuja, ni vile haikuji kabisa. Hiyo kusaliti, hiyo abomination, hiyo ni
Kama unajisi.
ni najisi, hiyo ndio nilikuwa natafuta. Umejaa, umesaa najisi. Abomination ni saa najisi. Na kuna watu wamesaa najisi. Hata wengine wako church. Asaa najisi. Aliingia mahali hafai aingie. Wengine waliingia kwa mtu alikuwa kulingana na kalenda alikuwa kuwe mganga. Kulingana na kule ametoka kwao, halifaa, alikuwa anafaa destiny yake, alikuwa anafaa awe mganga. Na ndio maana unaona watu wengine wanakuja kanisani, tunajaribu kuwaweka kanisani hawawekeki, kwa sababu DNA yao inasoma ukoo fulani. Kule ametoka Ukambani, wazazi wake wamezoea hiyo maisha. Hata tukijaribu akae kanisani, bado ni paka ya msitu. Ile ya mtu wetu, paka ya msitu, rudi msituni. Hawawezi kaa, maana ni mtu ako na najisi, hata mitugo yake, hata kule anafanyia mambo yake kabisa kabisa ni mahali pako na najisi. Unaona mtu ako na roho ya kupenda mbaa, ni msichana, ni mama, lakini kabisa anga yake iko kwa klabu. Hata ukijaribu kumleta awe umtengeneze awe mtu mzuri, bado ni paka ya msitu tu. Alikuwa destined awe mganga. Kuna watu yatima yao lazima wawe waganga finally. Ni wangapi tumejaribu kutrain hapo? Hata kwanza anaacha sisi sigara peke yake, anavuta mpaka bangi. Paka ya msitu ni ya msitu tu. Maandiko inasema wakatoka kule Moabu, wakatoka kule Bethlehem, wakaenda nchi iko na historia. Huyo mtu, kuna watu mtaona wakiwa mzuri sana, lakini si wa ndoa, si wa kulea watoto. Huyo ni wakuja kuua watoto wako, ni wakuja kuua destiny yako. Ndio anakaa kama ako na pesa. Na siku hizi watu wanaangalia vitu hawafai. Anaangalia pesa, hataki kujua history. Anaenda kwa mtu si kwa sababu ya mapenzi na roho, ni kwa sababu ya kile ameona. Hawa waliona vile Moabu wanakaa vizuri na chakula, zikawadanganya. Na hiyo ndio roho bado ilidanganya Lutu akaenda kule kulikuwa kunaitwa Sodoma. Sasa same spirit. Hii ndio inaitwa madhabahu. Madhabahu ile mimi nasemanga hapa nikiwahubiria. No umekuwa njungurie, ukaji kwa njungu merie. Mada kwira nama. No umekuwa njungurie, ukaji kwa njungu merie. Lutu alitoka na kimbelembele yake. Siku moja mtumishi wa Bwana akamwambia, chagua, ukienda north naenda south, ukienda east naenda west. Yeye aliangalia akaona roho ya Moabu tu iko ndani.
Akaona Sodomu ndiko kuzuri. Alipoenda Sodomu, mateso. Kuna siku wasichana wake walikuwa wanalipiwa. Hizi roho unaona za rapist. Mama anakuja na mwanaume wa mpango wa kando kwa nyumba na ndoto yake yako pale. Msichana alimaliza high school juzi na unamletea baba ya 1, baba 2, baba 3, mpaka hata anasanganga na wewe. Hata wengine ukiona wanakataa kuja church sikupenda. Amezoea huyo, lazima abadilishe. Mwingine anatoka saa 5, mwingine atakuja saa 8. Kinywa ameenda, sasa si kinywa. Na wote wanafosiwa waite ndani koma. Unajua wananisikizanga wakiwa huko ndio nafurahianga na microphone. Najua kile nafanya. Umewaforce watoto kila mmoja aite ndani. Sasa finally utakuta wale watoto wote wamekuwa dispersed. Dispersed ni kutawanywa. Hata hujui walienda hata hujui ni kisirani gani ilifanyika. Roho inaokula waikao. Hiyo utasoma Numbers unitafutiaje. Roho inaokula wanaoikaa. Tutusikanishe mapema ni mapema. Numbers 13 verse 30. No. Soma hiyo 30, tuendelee mpaka 30 I think. Tu. Usikie neno. Roho inaokula wakao. Mnakaa na mtu hapo, finally ako na mimba. Na ni wa form 2. Sign kukwambia kuna madhabahu inakula wanaokaa. Tusomee Numbers 13:30.
Numbers 13:30 nasema hivi. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Wakasemaje? Kwa nini?
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi walioipeleleza, wakasema,
Wakasemaje? Sikizeni hapo sana.
Ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala
Aya, sikiza tena, rudia vizuri. Ni nchi
watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Ni hivyo, tusimamia hapo, ndio nilikuwa natafuta. Na hapo ndipo walifika wakaziona kama panzi. Ati ile nchi walienda kuipeleleza ni nchi nzuri, sikatai. Hizi vitu mnaona nzuri. Mwalimu wetu alikuwa anatuambia not everything that is shining is a gold. Si chote kinang'aa ni dhahabu. Jua historia ya mtu. Wacha kukimbilia babe, when I hear I feel poko poko poko. Tena poko poko poko. Jua huyo mtu amepitia kwa wangapi akipitia kwako. Ni nchi inaokula wakao. Ni nchi inaokula ndoa. Ukienda kwa huyo mtu kwisha. Kwisha. Kwisha kabisa. Maisha imeharibika. Kuna watu maisha yao, I'm sorry to say, iliharibika siku ile mlioana na huyo mtu. Siku ile ulimzalia kamoja tu. Sasa ameenda huko, ukienda kusikia kuna story zingine. Kuna story hujui. Au hujui. Na hutaki kujua wewe, ulitaka ulipiwe nyumba. Sababu ulionyeshwa rent ya miezi 2. Kila kitu naambiwa, oh, I love you, na wewe ni ng'ombe, oh, I love you. Oh. Kuna watu kwanza watese mpaka ujue ni nini liko ndani. Tesa huyo mtu. Tesa. Ni nchi ni nzuri lakini inakula waikao. That is my point. Inakaa nzuri. Ni kama ile Isaia inasema kuna njia inaonekanayo kwa watu nzuri lakini mwisho leads to death. I wish watu wangeingianga church wafundishwe vitu zingine. Hawangesema tomorrow I wish I knew. Kuna vitu Mungu atakuonyesha kabla zikumeze. Maandiko inasema wana wa Israeli walitumwa spy the land. Walipoingia mji walisema kabisa ni kuzuri kaparagadaya masika. Na ndio maana naambianga watu vitu vingine usiamini, fanyia ibada. I believe 100% in order. Anything that is dedicated in order, I believe in it. Kitu kimetolewa dhabihu, kimedediketiwa, basi yako umeidedicate, biashara Umededicate watoto, umewadedicate. Ndio maana unaona wanasumbuana huko, hawajawahi dedicatiwa ama waonyeshwe njia ya church. Watakataa kuvurugana aje? Wamekataa church, wamekataa mahali madhabahu iko. Mama anaokoka, msichana hataki kuokoka, kijana hataki kuokoka. They are not dedicated. Watakataa kugongwa aje? How? Watoto wako haujawalezi na kuwaonyesha kwa Mungu. Mimi ndio maana every time ninakutiji Waislamu. Muislamu mtoto wake akiwa na 8 days Madagascar anatandikako asome sheria. Kwao Korani ni sheria. Kwao Korani ni sheria. Ukisoma Malachi chapter 2 verse number 7 tusomee. Inasemanga neno la kuhani ni sheria. Watu wanisikizanga. Neno la kuhani, neno la kuhani, neno la kuhani ni sheria. Nikikwambia kesho acha hii kitu kuja ufanye hii, hautasikia. Huwezi. Huwezi kabisa. Na neno la kuhani ni nini? Ni sheria. Hata kuna wakati unaweza ahirisha hiyo safari useme siendi saa hii, niko na kazi church. Niko na appointment ni church. Kuhani alisema kesho ni mimi naosha nipanga viti. Wacha kwanza nifanye appointment ya kuhani. Unaweza rushiwa matogogo usiku. Matogogo ili sheria uvunje tu. Kile shetani anataka uvunje sheria. Musa alienda akapatiwa 10 commandment. Nitafuta link yake hiyo. Malachi chapter 2 verse 7 utasoma. Alipewa 2 tablets. Nani huyo? Musa. 2 tablets ilikuwa sheria. 2 tablets. Akaenda akaangusha, akavunja. Kuangusha ni kuvunja. Akavunja yale mawe mawili. Kuvunja tu, hapo ndio shida yake na baba ilianza na Mungu. Wakati alikuwa mwaminifu kwa Mungu, hata akiambia Mungu maji, Mungu anakuja. Lakini hiyo siku Mungu alisema nikienda na nyinyi nitawaua. I will kill you. I will kill you. Sheria. Na kwa sababu ya kuvunja hiyo tu sheria mbili, Musa asikudanganya, alikuwa aingie Kanani na wana wa Israeli. Mungu alikatisha safari yake. Kuna watu wanapoteza neema wakiwa wanatembea vizuri sana, wananyang'anywa neema ya maombi, haiko tena. Mtu alikuwa na flow na maombi, na ndio maana wacha niwaambie wale ministers, mna minister kwa hii madhabahu, be very sensitive, usije ukapoteza neema. Hata mhubiri anaweza poteza neema, hata nani, hata mwimbaji. Kuna walikuwa wanaimba hapa kitambo wakapoteza neema, walianza kukaa nyuma kabla watoke hapa nyuma. Alafu anasema fulani ndio wanapewa mic. Ni neema ulipoteza. Hakuna mtu ako na mwito wa Mungu anangojeanga, anajikutaka ako hapo. Hata angojeangi kuitwa. Neema ni kama chemichemi, nitakithima kiauma mai, hawezi zuilika, hata mimi siwezi kukuzuilia. Utajikuta mwenyewe unatumika, hata tutajua. Utajikuta umesimama hapa kwanza kuomba, watu wanatembelewa, kwanza kuhubiri flow. Watu wanasema wanabarikiwa, hata watu watakwambia uko na kitu, neema. Lakini kuna wengine waliangusha sheria. Kuna wengine walifanya kile waliambiwa achana na hii. Na ndio niliwaambia Wednesday, wakati shetani anataka kukumaliza, anakuondoleanga ushirika namba 1 wa nabii. Kuhani wako anataka mkosane. Kuhani wako anataka kuondoe. Maana kuhani wakakaa kukukenya na kuambia wacha kuenda na nje, wacha kuvaa hii nguo, wacha kukula hii, wacha kufanya. Sasa ukiwa undercover, sasa ni kama nitabeba mwabudu. Niwaonyeshe kama ni nini. Kuna watu hawana spiritual cover, they are in the church but they don't have spiritual cover. Ukitaka kujua mtu ako na spiritual cover, ni mtu naweza pigia simu nimwambie kuja nataka kukuona saa hii tuweke hii carpet kesho na nimuone. Mtu ako na spiritual cover ajipeangi, nilikuwa nataka kuonyesha mtu akiwa covered. Ajipeangi freedom, anangojeanga kusikia pastor wake anasema nini. Mtu ako na under spiritual cover akiona simu ya authority wake ana mimi kuna simu naonaka tulikuwa tunaongea about our mom today. Vile siwezi chezea mama wa huyu, nikamwambia hata naonanga simu yake na shida kai atuchezea nangi kwa hiyo simu, labda kitu very important, na nikiona nimeanza kushtuka, mama amepiga simu, tunataka nini? Kuna watu hata wasangai amekuta ulikuwa na ajui, hataki kujua, hata kuuliza ulikuwa unasema nini, ni mang'aa. Alafu kama neema inaanza kwenda hivi, ulichezea sheria. Tusomee haraka haraka. Naona kama ameanza kulala.
Malaki 2 Malaki 2 verse 7 inasema hivi: kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Ni Wanafaa kutafuta nini kinywani chake?
Kwa nahubiria akina nani? Mmesomewa aje? Amesema wanafaa kufanya nini?
Kutafuta sheria.
Wacha kuambia, unajua akili ya Yesu huko walikuwa akili zilikuwa kwa kukasirika. Zilikuwa huko, zilikuwa kwa kukasirika tu. Kwani mmesomewa nini na mmesikia? Yaani basi tunafanyanga kazi yote, tunahubiria watu, tunajitolea ukidhani wanashika. Akili ishachafuka. Sikia vile anasema. Unaona nikilala. Tena wajuanga tu. Unakasirikanga mpaka unatoa akili huko. Unaenda kufastoa saa hii tu usijali. Unaenda kufastoa saa hii. Unaenda kuvunja hiyo saa hii. Si umesikia hii kitu. Tusomee na Kiingereza labda kama umepata. Nataka kusikia Kiingereza.
For the priest's lips.
Tumia microphone. Imezima. Mpe yako. Yes.
For the priest's lips should keep knowledge, and they should seek the law at his mouth, for he is the messenger of the Lord of hosts.
Seem to keep knowledge. Yes, full stop. Sheria is the messenger. Nilisikia mkihubiriwa siku nyingine hapa, mnaambiwa pastor akituambia hiki tumusikie, akituambia tufunge. Mimi nikiambiwa niwaambie tutafunga, tutafunga. Na kwanza nimependa hiyo. Hii breakthrough haiwezi patikana bila hiyo. Nilisikia mwenyewe. Na mkija kuhubiri hapa, yeyote anahubiri uweke maneno ile unahubiri na uipractice. Usije ukarushiwa mishale kesho. Kasioka. Kile unajua na wasikianga mkihubiri na hakuna messages recording. Mimi hakuna mtu anahubiri hapa nitakwambia kile amehubiri. Na sasa shida yangu sio kile amehubiri, kile anahubiri hiyo sheria anafuata. Unajua unaweza hubiria watu hata wakuzoea wajue unahubiri lakini haufanyangi kile unahubiri. Mimi nataka wale tunahubiri na wao tuna practice kile tunahubiri. Weka sheria ya kuhani, ogopa maneno yake. Wacha kucheza unahubiri. Hata si Mungu atakugonga tu. Unajua unaweza hubiri na Mungu akutandike. Ndio hilo hujenga hiyo ukathakira roho, unachezea roho. Mungu akupe roho tu. Enda leo nimekutuma. Kama vile alikuwa anatuma Musa. Jioni Daudi, Mungu unaweza hubiri baadaye akudiake kabisa. Kwanza anakutandika na nyau. Unasikia mtu ameanza kufura matako bure. Inakaa. Yaani vitu. Unajua vitu zingine zinakujanga kwanza jua kama hata bwana ni Mungu ananipiga. Kama nani wanaona Musa hivi na vile kazi amebeba. Sio alikuwa anaitwa Miriam na Aaron. Wanaenda Hiyo siku maandiko inasema hawajawahi jua upele. Sio ilikuwa inaitwa leprosy. Leprosy sijui ni nini, mango. Hizi zinakaanga zinamea. Mtu anakuta hapa kwa mathundo. Kwanza nikiona wengine wako na mathundo kwa uso. Mathundo inakoo kuroko chupanze mathundo. Mimi nikiona watu kwa hii ministry wakiwa na mathundo, kwanza nitataka kujua. Mungu aliwapiga na kitu inaonekana na watu, mathundo hivi. Alikuangalia hivi ni kama chimpanzee. Kumbe ni kiboko. Waliongea kuhusu Musa. Na sasa Musa alikuwa anawaitasidia, analia, ardhi ikapasuka. Ikameza wengine. Mungu, Aroni akachamuka, akakimbia akaambia Musa, "Oi Musa, tuombee, tulikosea, tuliongea vibaya kukuhusu, tukasema ni wewe tu unatumiangwa na Mungu." The mouth of a priest keep wisdom. Na ndio maana siongaongeangi hivyo. The mouth of a priest keep wisdom. Yale maneno unaongea hata kwa nyumba yako, hata kuhusu kanisa, hata anything, be careful. Walienda wakiongaongea hivi, walikuwa Harun na ule mwingine. I think mambo tu. Maandiko inasema mathundo. Ukiangalia kimutu hivi kinakaa kama kimekunywa. Mundu mukunyange. Unaona wengine, umewahi ona wale watu wanakaa kwa mbaa, mtu anakaa kama aligongwa saidi na kesho saidi na ako na makarakara. Wale watu kunywa kugongwa na Mungu. Mimi ninawaombea in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Epuka kiboko ya Mungu. Please, please my wife, please whoever is here, let us escape the battles of God. Tunaweza sema tunapigwa na watu na labda ni Mungu kuchezea mafuta, kuchezea madhabahu.
Na kama kuna kitu Daudi alikuwa anaogopa niyo. Hata akiona Sauli ndio huyo, anaachana na Sauli. Mpaka anauliza watu, amuogopi mpako mafuta? Imagine wale wengine wanaona hakuna maana, lakini Daudi anaenda anawauliza, hamuogopi mpako mafuta? Kabisa ako na chance ya kufanya anything ama ya kuongea anything. Unajua pastors ati wanakuanga perfect, but let me tell you, kuna something, kuna anointing. Siwezi ongea hivyo nimeongea hapa kwa mambo nje. Siwezi, nitatoa maneno wapi? But because sio mimi ninaongea, there is another spirit in me that is speaking in me, ndio inaongea. Na kuna Marko, acha nikusomee hiyo tuombe, tumalize. Marko 3:20. Huyu atapata. I think 3:20 ama 28. Let's try 28. Marko. Mark, Marko, Mark. Mark na Marko. The same.
3:20.
20 ama 28. I think ni 28. Yes, ni 28. Mark 3:28.
Amini nakuambia, dhambi zote watasamehewe
Dhambi zote watasamehewa wanadamu
wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote.
Yes.
Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Mtu atakaye mfukuru Roho Mtakatifu
hana msamaha hata milele,
hana msamaha hata milele,
ila atakuwa na dhambi ya milele.
Atakuwa na dhambi ya milele. Whoever will speak, hebu tusomee na Kiingereza somebody, Laban 29 na Kiingereza.
29.
Yeah.
But he shall
He that
But he that shall blaspheme against the Holy Spirit has never forgiveness, but is in danger of eternal damnation.
Unaona? Ule ataongea against when the spirit is at work. Unaona huyo anaombesha hapa, uchunge sana wakati anaachilia. Unaona huyo anahubiri hapa wakati anaachilia. Be very careful. Wakati anaachilia, ana release. Ana release. You either upate kitu positive, na ndio maana kunaambiwa nyumbani ya Bwana unaweza toka na mambo mawili. Kirathimo kana hiyo mtasema. Hiyo mwezi hata mkifanywa aje, hiyo mwezi. Vitu mbili ndio unaweza toka nazo kulingana na vile unaongea. Na nimemaliza. Vitu mbili unaweza toka nazo kulingana na vile unaongea. Mimi nitaendelea kuwafundisha. Atakaye mfukuru roho, ndio Biblia imesema, atakaye ongea kinyume na roho ndio kumfukuru roho. Speaking against. Anatuambia aje hiyo maombi? Kila wasaa ni maombi. Hiyo ni kumfukuru roho. Hatuombi mtu, tunaomba Mungu katika roho. Hey, ameacha watoto wamelala, ameenda kwa wanaume. Hey, kuna watu watadhanduro. Mawe wanakudhanduro. Unaona watu wanajitafutianga tu kiboko tu. Kudhanduro, mtu anadhanduro. Kule nyumbani tulisemanga mzazi anakuja anakuambia nekudhandura. Kuna watu watadhanduro. Imagine watukana mtu live. Na ndio maana nasema wacha ni posti wengine Facebook waonekane kwa wale wanaume wanakuanga na mlaikiki na mcomment. Thank you Mercy, leo uliingia. Hata usilike tu comment, sema amen fire. Aliingia leo. Ninawaposti huko ili waone, hata waume zao waone kule wanaume wale wanaendaga. Lakini niko na habari njema. Yeyote anakujaga kwa mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu. Wale wanafukuru huyo roho. Unajua hii story ilikujia wakati walikuwa wanasema Yesu anatumia roho mchafu kutoa mapepo. Yesu akawaambia yeyote atatukana sijui nani na nani atasamehewa, lakini atakayemfukuru roho hatasamehewa. Na ndio maana unaona watu wako na shida zingine haziishi, wanapigwa viboko. Tunajaribu kusema pokea, alipokelewi, maana alitoka church akaongea kinyume. Livaro itatungojea pale. Tunaenda hapo, hiyo pesa yote inakuliwa. Si ulisema huwezi toa? Siwezi toa mia. Ikakuliwe. Ikatengeneze nywele. Tunaiweka hapo. I'm telling you for free. Hiyo maneno yote chunganga.
Na mimi nilikwambia mtu si wa ametoka kanisa, achana naye. Kuna watu si kabila yako, kuna watu si wako, si marafiki zako tena, wacha waende. Ni wale Paulo alikuwa anasema kuna wale nimepeana kwa shetani. Paulo alisema kuna watu nimewachukua nikawapeana kwa shetani, lakini nichagulieni Barnaba, sijui alikuwa anaitwa na nani, Barnabas na mtu Barnaba na mtu mwingine, akasema hao nileteeni wao kwa sababu ya kazi ya Mungu. Lakini kuna wale nishapeana, hata mimi pastor, kuna wale nimepeana. Hata si umangu by the way. Anaweza fikiria na umangu mimi. Hata si umangwi, hata na enjoy siku hizi. Si umangwi hata kidogo. Kashioka kwa hapa atachoka, atachapa injili. Nikisikia kama amechoka na pia mwingine anachapa. Wenda huko. Thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you so much. Kijana yangu tu anapokea, lakini hapa ni kwa ukomanda. Unaona? Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana na ninawashirika.